Kwa hiyo supervisor inabidi awe na emotional balance, uwezo wa kumanage emotions zako. Na mambo ya kazini yasiende wapi? Nyumbani. Usiri. Kwa sababu unaweza kikafanyika huku kitu ambacho kinashangaza kwa kweli. Lakini kile kitu inabidi kisitoke haya mazingira. Unaelewa? Kwa sababu yakienda huko nje anazua tafrani. Lakini kuna mambo ambayo ni ya nyumbani inabidi yasingie wapi? Ndani. Kwa sababu huku unakutana na wafanyakazi ambao na wenyewe tayari wana emotions kutokana na burnout ya kazi. Wewe kama kiongozi inabidi lazima ujue jinsi ya kujistabilize. Unaelewa?
Okay.
Kuwa proactive, kuwa mbunifu, kujishughulisha katika kuleta maendeleo eneo la kazi. Yaani kwa mfano, unaweza kusema mimi kwa mfano unaweza ukaona kama kuna shida fulani katika mambo ya nini? Supervision. Bed state hazijazwi au labda nursing care plan haziandikwi. Kwa sababu yani mimi naona tukifanya hivi, yani proactive ni mtu ambaye anatoa ideas ili kuboresha huduma. Unaelewana? Lakini vile vile uwe mbunifu.
Sehemu ya kukusanya